NMB ilichokifanya ni kujibu kilio cha wateja wake kwenye upande wa kuhakikisha kwamba mteja anapata mikopo kutoka sehemu moja, kwa sababu hicho ndio kilio. Wateja wengi wamekuwa na mikopo kwenye taasisi mbalimbali na wangependa kuwa na mikopo kwenye taasisi moja inayowajali. Kwa hiyo cha kwanza tulichokifanya ni kwamba tunawawezesha wateja wetu kuweza kutuletea madeni yao yote yakiwemo ya mabenki mengine na taasisi nyingine za kifedha pamoja na mikopo ya bodi ya mikopo ya wanafunzi.
Naam.
Sasa faida ya kununua mikopo hii, kwanza tunawafanya wateja wanaweza kuwa na mkopo mmoja tu badala ya kuhangaika, labda hata kama inatokea kwamba kuna challenge yoyote kwenye statement yake ya mkopo, badala ya kwenda kwenye benki hii, kwenye benki hii, benki hii, anaweza tu kuja kwetu, na kwa sababu NMB ndio benki yenye mtandao mkubwa Tanzania, kwamba tuko karibu sana na wateja wetu.
Naam.
Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kumwezesha mteja kupata ziada pale anapokuwa anahitaji na fedha, kupata ziada ya fedha. Unapokuwa unanunua mkopo, maana yake unamwezesha mteja kupata ziada ya kile ambacho tayari anacho. Kwa hiyo anaweza kwenda kufanyia mambo mengine. Lakini tukizungumzia specifically kwenye upande wa bodi ya mikopo, kilio cha wateja wetu ni kwamba anapokuwa amesoma kwa kutumia mkopo uliopatikana kwenye bodi ya mikopo, baada tu ya kupata ajira na kumaliza ule muda wa kusubiria, tunaita grace period, anatakiwa awe amelipa mkopo wake ndani ya miaka 2. Na ukiangalia upigaji wa mahesabu wa mkopo wa bodi, ina maana kwamba mteja au mfanyakazi anatakiwa kukatwa asilimia 15 kama rejesho la kila mwezi kwenda kwenye mkopo wa bodi ya mikopo.
Ya kawaida. Naam.
Okay. Sasa tunapokuwa tumemwezesha mteja kununua mkopo huu, maana yake kwanza tunatumia kile kiwango cha marejesho ambacho anatakiwa kulipa bodi ya mikopo kumuongezea mkopo, kwa sababu mkopo wa bodi ya mikopo unalipwa ndani ya miaka 2. Kwa hiyo ukichukua kiwango kile kile cha kulipa mkopo ukakilipa ndani ya miaka 6, maana yake unamuwezesha huyu mteja kupata mkopo mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama anadaiwa milioni 2 kwa mfano, anadaiwa milioni 2 kwenye bodi ya mikopo, ukichukua rejesho la milioni 2 kwenye bodi ya mikopo kwa muda wa miaka 2, ukilizidisha kwa muda wa miaka 6, huyu mteja anaweza kupata mpaka milioni isiyopungua 8. Kwa hiyo tunachukua milioni 2 tunalipa kwenye bodi ya mikopo, alafu milioni 6 atachukua mteja kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake ya kijamii, ya nyumbani pamoja na ya kiuchumi, sababu tunaamini mkopo ambao tunawapa wafanyakazi wanatumia pia kuwekeza.
Naam.
Na niseme tu kwamba faida kubwa ya mikopo ya wafanyakazi ni kuwawezesha wafanyakazi kujijengea vipato mbadala.